Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwa taarifa za KTNLeo Wikendi, ikiwa ni Jumamosi tarehe ni 19 mwezi wa 11 mwaka 2016. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mtazamaji, hii leo tumekuandalia mengi, hasa katika sehemu ya pili tunayo makala ya Wako Wapi. Hii leo tunaye mwimbaji Henry Mutuku, ataweza kutuambia zaidi kuhusiana na aliko na yale ambayo anayafanya kwa sasa. Mtazamaji, hayo ni katika sehemu ya pili kwenye sehemu ya Wako Wapi. Lakini kwa sasa mtazamaji, tupate vidokezo.
Si wanyama wote ambao wana nyama ya kuliwa.
Vita dhidi ya ufisadi vyachukua mkondo wa kisiasa baada ya naibu wa rais William Ruto kuzungumza huko Kilifi. Je, alikosea? Wakazi wa Magadi katika kaunti ya Kajiado waandamana kuhusu kiwanda cha kemikali cha Tata. Zaidi ya vijana 90 katika eneo la Kati wapata mafunzo kuhusu tohara ya wazee wakitoa ushauri. Na leo katika Wako Wapi, mgeni wetu ni Henry Mutuku, mwimbaji wa nyimbo za dini kwa siku nyingi. Karibu mtazamaji. Yaonekana vita dhidi ya ufisadi huenda tena vikaibua awamu nyingine ya mapambano ya kisiasa baina ya mirengo ya Jubilee na CORD baada ya baadhi ya wakazi wa Malindi kuandamana leo kukashifu maagizo ya naibu wa rais William Ruto kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi ichunguzwe ufisadi ambao ulitajwa mara moja. Hata hivyo, ni dhahiri kuwa viongozi wamechukua misimamo ya kisiasa katika suala hilo. Je, wamerushwa ama na wameruhusiwa ama wamerushwa? Mwanahabari wetu mzoefu kwa masuala haya ya kisiasa Duncan Khaemba anaarifu.
Ukisikia kwamba mapesa mabilioni imepotea hapa Kilifi, serikali ya Kilifi lazima iwajibike.
Hiyo ndiyo ilikuwa kauli ya naibu wa rais siku ya Alhamisi kuhusiana na ubadhirifu unaokisiwa wa hela milioni 51 huko Kilifi. Hoja ambayo yamkini imezua mambo na vijimambo na kuwatoa kina Yahe pangoni.
Sisi wakazi wa Kilifi tunataka kuijulisha serikali ya wala nyama kwamba si wanyama wote ambao wana nyama ya kuliwa. Na kama wao wanakula nyama, kumbe nyama ni kodi ya Mkenya anayolipa, basi wajue come 2017 it won't be business as usual.
Mheshimiwa Rais Uhuru ameshindwa kudhibiti ufisadi na yeye ajiuzulu kabisa.
Wakazi wa Malindi wanaisuta serikali ya kitaifa kwa kutumia madai ya wizi wa hela hizo kama fursa ya kuwapigania waasi wa ODM katika eneo la Pwani ambao sasa wamejiunga na chama cha Jubilee.
Serikali kuu imeshindwa kuwajibika, manake ni kazi yake iwajibike kuhakikisha kwamba hakuna ufisadi unatendeka katika taifa letu la Kenya. Tulianza na NYS ikapotea, tukaja pesa ya El Nino ikapotea, tumekuja ya afya imepotea, Eurobond imepotea.
Tunataka serikali ya Uhuru ielewe kwamba italazimika ku-audit, kutoa hesabu ya mali ambayo imeporwa na viongozi waliomo katika serikali ya Jubilee.
Vita vya maneno vinavyoonekana kuanzishwa na mwakilishi wa kina mama jimbo la Kilifi Aisha Jumwa pamoja na seneta wa Taita Taveta Dan Mwazo.
Mheshimiwa Naibu wa Rais ni lazima aanze kufagia nyumba yake kwanza kabla hajafagilia mwingine.
We would want, with the same interest, with the same energy the DP is focusing on Kilifi matters, to also focus in his own government.
Vita ambavyo vile vile vimepelekea seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kumkabili barabara aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, huku shinikizo zikitanda kwamba yeye na mpambe wa naibu wa rais Farouk Kibet pia wafike mbele ya kamati ya uhasibu bungeni.
Kama Anne Waiguru atapelekwa kotini kwa maswali ya NYS, afadhali jameni tubadilishe sheria ikue wizi ni legal, so that kila mtu aibe yake kidogo kidogo.
Tayari kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya inakumbwa na vita baina ya wanachama Wanaomkashifu mwenyekiti na naibu wake wakiwashutumu kwa kulemaza uchunguzi kuhusiana na sakata ya bilioni 5 katika Wizara ya Afya. Duncan Khaemba, KTN.
Na mtazamaji, tukiachana na mambo ya kurushwa na rushwa, basi tuangazie taarifa moja kutoka kaunti ya Bomet ambapo wafuasi wa gavana wa Bomet Isaac Ruto walijitokeza kumkaribisha alipowasili hii leo katika kaunti hiyo ya Bomet. Kulikuwa na mikutano mikubwa ya siasa katika maeneo ya Suswa, Ololunga na Mulot. Miongoni mwa wanasiasa waliohudhuria hafla hiyo ni kiongozi wa chama ama hafla hiyo ya kiongozi wa chama cha Mashinani ni pamoja na wabunge Yohana Ngeno na Zakayo Cheruiyot.
Asanteni sana. Tulele ambao wamesimama na sisi barabarani, tukikuja tukisherekea ushindi wa gavana wetu kwa shida ambao watu wengine walikuwa wanataka kumwekea.
Kuna moja ambaye tulikuwa tunamsindikiza mpaka Hague, tunamrudisha nyumbani, na tulikuwa nasikia uchungu sana. Na wakati gavana aliumia, alikuwa naombea gavana vibaya, na tunasema tunakemea tabia kama hiyo, na tunasema uporaji wa mali ya nchi ya Kenya hawataweza, lakini wakati yao itakwisha.
Mwenyezi Mungu amenilinda. Walivunja vunja uso, lakini nilibaki. Mimi nilikuwa kanisa na nilikuwa naenda kwa kanisa ingine, lakini nikasikia kilio ya vijana. Walikuwa wamepiga vijana ya bodaboda na kuweka ndani. Nikaenda kuwauliza, kwa nini unawatisha vijana? Wengine wananiambia ati kwa nini ulienda huku? Wewe unaweza piga watoto yako alafu mimi nilale.
Na wakazi wa eneo la Magadi katika kaunti ya Kajiado waliandamana wakitaka kuondolewa kwa kiwanda cha kemikali cha Tata kilichoko eneo hilo. Kadhalika wanataka bodi ya kampuni hiyo kuvunjwa wakidai kuwa wamekuwa wakinyimwa ajira. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Kwa siku ya tatu mtawalia, wakazi hawa eneo la Magadi katika kaunti ya Kajiado wamekuwa wakiandamana, kila mmoja akitaka kiwanda cha kemikali cha Tata kilichoko katika eneo hilo kufungwa. Wakiwa na mabango, wakazi hawa wanataka kuvunjwa kwa bodi ya kampuni hiyo, wakisema kuwa imeendelea kuwapa kisogo kuhusiana na nafasi za kazi, na hata baadhi ya wafanyikazi wanaotoka katika jamii hii wamepigwa kalamu. Wakiongozwa na viongozi kutoka kaunti ya Kajiado, wameapa kuhakikisha kuwa kilio chao kimesikizwa. Lakini katika upande wa pili, wakuu wa kampuni hii wamesisitiza kuwa katika kuwaajiri kazi wafanyikazi wao huangazia sana waliohitimu na waliofanya vyema. Francis Mtalaki, KTNLeo Wikendi.
Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya filamu hapa nchini Ezekiel Mutua ametoa makataa ya siku 7 kwa wanamuziki na haswa kutoka jamii ya Wakamba kubadilisha majina yao ya jukwani, kwani ni majina ambayo yanapotosha maadili katika jamii. Akizungumza huko Embu, Mutua amesema kwamba kwa wale ambao hawatatilia maanani makataa hayo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Nicholas Wambua anaarifu.
Kuna baadhi ya waimbaji katika nchi yetu hata stage name zao nipata wengine Ukambani, mmoja anajiita sijui Katombi, mwingine sijui Maima, wengine sijui Vuusya Ungu. And when you look at the deeper meaning, because some of them are coded, they are simply pornographic, useless, obscene language that is not acceptable in our society. It adds no value at all.
Haya basi. Tukiendelea na taarifa zetu, wakazi wa jamii za wafugaji wamehimizwa kujiunga na vyama vya kuweka akiba maarufu SACCOS ili kujisaidia na kuweza kupata mikopo. Chama cha kwanza kabisa kinachofaidi jamii hizo haswa Waislamu katika makundi madogo madogo kupitia kwa mipango kama vile Ayuta Sokoni, Ayuta Kazini, Ayuta Al-Rafik, Ayuta Familia na Ayuta Emergency. Mwanahabari wetu Nick Wambua ana taarifa hiyo.
Vyama vya ushirika vimepenya katika sehemu nyingi nchini, ila kaskazini mwa Kenya, hususan katika kaunti ya Wajir, shughuli hizo ni nadra mno, na ndio sababu juhudi zimeelekezwa katika eneo hilo.
Cooperatives ndio imeendesha Kenya.
Ilikuwa engine ya maendeleo, lakini inaonekana Northern Kenya haijafikia kabisa, si Northeastern peke yake.
No one in Kenya other than the people of Northern Kenya whose life has not been touched by SACCOs.
Sawa na maeneo mengi kame, wakazi hapa hawana uwezo wa kupata mikopo ya kujiendeleza, ikizingatiwa kuwa ni jamii ambayo inategemea sana ufugaji. Wanabiashara, makundi ya vijana na kina mama kwa mara ya kwanza sasa watapata nafasi ya kuwekeza na kupata mikopo kujifaidi.
These are women in groups. We are financing the pastoralists, we are financing the youth, and we are financing employees and small-scale traders.
If we started having cooperatives which are around livestock, it will be excellent. Because look at coffee farmers.
Halima akiwa katika kitanda chake cha hospitali ya uhamishi ya Wajir huenda akawa baadhi ya wakazi watakaofaidi kutokana na mpango huo. Sekta ya afya ambayo imo katika usimamizi wa ugatuzi ni mojawapo wa sekta ambazo wenyeji wanaweza kufaidika. Ayuta Emergency inawasaidia wenyeji kupata mikopo ya hospitali au kulipa ada za nyumba. Nicholas Wambua, KTNLeo Wikendi.
Sini leo waliingia ulingo wa utu uzima na kuuaga ule wa kitoto baada ya kukamilisha mafunzo yao ya jandoni ndani ya msitu wa Mlima Kenya, ambapo wamekuwa kwa muda wa majuma mawili na kupashwa tohara. Viongozi wa kitamaduni pamoja na viongozi wa eneo walijumuika na vijana hao katika eneo la Narumoru. Mwanahabari wetu Carol Nderi alihudhuria sherehe hizo zilizojaa mbwembwe na hii hapa taarifa yake.
Baadhi ya maovu na utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa miongoni mwa vijana wa kizazi cha leo umesingiziwa kupotea kwa itikadi na tamaduni zilizofuatwa na mababu. Na hii leo katika hafla ya kitamaduni iliyofanyika eneo la Narumoru, Nyeri, vijana 90 walitabasamu baada ya kukamilisha shughuli za upashwaji wa tohara na mafunzo ya utu uzima yaliyodumu kwa muda wa wiki mbili. Vijana hao wamekuwa ndani ya msitu wa Mlima Kenya katika kituo cha Nature Kenya kwa majuma mawili, ambapo wamehimizwa kuacha mambo ya kitoto na sasa kuyalaki ya utu uzima. Mwenyekiti wa kundi la kitamaduni la Mwaki Warware liliongoza shughuli hizo chini ya uwenyekiti wa Gakwa wa Matu ambaye ni mmoja wa wanachama wa baraza la wazee wa Kikikuyu. Inaibuka kuwa vituo kama hivi vya kukarabati vijana vinahitajika kwa wingi. Jamii ya Kikuyu imekuwa ikishutumiwa kwa kupoteza na kusahau mila zake na kuiga tamaduni za dunia mambo leo, jambo linalofanya vijana kukanganyikiwa.
Ni watu wameelezwa namna ya kuishi na maisha na tabia, sana sana discipline katika shule na boma zao na kutii wazazi wao sana.
Hii ambayo tumeona leo, hii ceremony tumeona leo ni stage ya pili kwa maisha ya mwanaume Mkikuyu. Stage ya kwanza ni kuzaliwa. Stage ya pili ni kutahiri, vile hii vijana wetu ambao ni babu wangu wametahiri. Stage ya tatu ni kuoa, wako sasa hawajafika hiyo. Na stage ya nne ni kurudi kwa Mungu.
Tumeona kwamba kumekuwa na utovu mwingi wa nidhamu, na kila wakati sisi hulaumu walimu, ili hali sisi kama wazazi sisi wenyewe ndio tumezembea katika kazi yetu ya kuongea na vijana wetu, kuwazungumzia na kuwapa mawaidha.
Even other culture groups or leadership in the country will kind of take the same direction to whereby they can teach their young ones the moral values from their homesteads.
Waliingia hapa wakiwa wavulana wenye tabia za kitoto, lakini sasa wanahitajika kukumbatia maadili ya wanaume na kuwa wanaume wanaotegemewa. Likizo hii ndefu huwa msimu wa upashwaji tohara. Baadhi huenda jandoni na wengine wanachagua kufunzwa mambo haya kupitia msingi wa dini. Carol Nderi, KTN, Narumoru, kaunti ya Nyeri.
Sifu Bwana moyo wangu, Igi, igi.
Usichoke na ukumbuke wema wake siku zote. Penda Bwana moyo wangu siku zote, usichoke.
Igi, igi. Na mtazamaji, ni mwimbaji Henry Mutuku. Najua kabisa huu ndio wimbo ambao unaukumbuka, ni wimbo ambao ameimba miongoni mwa nyimbo zingine. Anatukujia katika sehemu ya pili ya makala ya Wako Wapi. Tumemtafuta mtazamaji kwa sababu kidogo hatumpati sana kama alivyokuwa, alikuwa ameenda Uingereza na kadhalika, lakini tumempata hii leo. Ataweza kutuambia ni nyimbo gani zingine ambazo ameimba ama ana mpango upi. So iwapo una swali lolote kumhusu Henry Mutuku, waweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya na vile vile @MaryKilobi, au utume ujumbe mfupi kwenye nambari 22155. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuangazie michezo. Imekuwa ni siku ambayo mahasimu wa jadi Arsenal na Man U wamekutana, na bila shaka nimeona wale supporters kabisa wa Man U wakisikia vibaya sana baada ya Arsenal kuweza kusawazisha bao 1-1. Lakini mtazamaji, kabla ya kuangazia taarifa hiyo, tupate taarifa zingine za michezo. Zaidi ya wanariadha 3,500 wanatarajiwa kushiriki makala ya 10 ya mbio za kasi ambazo zitaandaliwa hapo kesho katika kaunti ya Uasin Gishu. Mabingwa watetezi Albert Korir na Valerie Jemei wanatarajiwa kutetea mataji yao katika mbio hizo. Washindi wa mbio hizo watatunukiwa shilingi milioni 1.5.
Doing the 10 years is we introduced a theme of there's no region in Kenya with a higher concentration of champions than in Eldoret. And we're challenging everybody that you come run with champions, as well as you become also a champion of your health. Run for your health.
Na mtazamaji, kama njia mojawapo ya kukuza vipaji vya soka miongoni mwa chipukizi nchini, chuo cha mafunzo ya soka cha Express Academy kimeandaa hafla ya kuwateua vijana kote nchini katika mpango uliong'oa nanga hii leo jijini Nairobi. Chuo hicho kinashirikiana na wakufunzi wa soka kutoka hapa nchini na mataifa ya bara Ulaya ili kunoa makali ya vijana wa soka miongoni mwa vijana hao ambao wengi wao ni wenye umri wa kati ya miaka 4 na 15, kando na wao kutoka katika shule za msingi. Mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya Wako Wapi. Tumekuwa tunaburudika hapa kwenye studio tukibarikiwa vile vile. Ninaye mwanamuziki ama mwimbaji Henry Mutuku ambaye anaimba nyimbo za Kikristo, si ndio? Ama kidogo pengine unataka kuegemea upande ule mwingine tena.
Ndio. Ata.
Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Wakenya wamekuwa wanauliza ulienda wapi? Hasa baada ya ile collab ambayo ulikuwa nayo na Rufftone, kidogo tena hakuoni ukifanya collabos, wakashangaa upo ama haupo.
Nilienda tu kushughulikia mziki.
Naam.
Lakini pia maisha,
Ulienda wapi? Hapa tu Nairobi ama mashinani ama wapi?
nilienda ng'ambo kidogo.
Naam. Ng'ambo kidogo ni wapi? Ng'ambo ni nyingi.
Uingereza.
Naam.
Uingereza kushughulikia mambo ya mziki, lakini pia kurudi, nikarudi tu pia kanisani.
Naam.
Nimekuwa nikifanya mziki wangu hapo.
Naam. Umekuwa Uingereza miaka mingapi?
Sikuenda kwa muda mrefu, nilienda tu muda mdogo
Naam.
kutengeneza album.
Naam. Na wewe ni unatoa huduma kanisani ama kuimba tu ama pengine pia ni mchungaji kama evangelist hivi?
Na hata mi hapana.
Naam.
Ni kucheza piano na kusaidia kwa worship team na choir.
Naam. Na kando na muziki pengine kuna wengine ambao unajishirikisha nayo, pengine biashara ama kazi, pengine wewe ni mwalimu pia.
Nilikuwa na kazi ikakuja ikaisha. Nilikuwa na nikaingia shule.
Umeolewa ama una familia?
Nimeolewa ndio.
Naam.
Mimi ni bibi ya Charles Maina.
Naam. Na watoto, umefanikiwa?
Bado sijafanikiwa.
Umeolewa juzi?
Nimeolewa miaka 2.5 iliyopita.
Mbili senye bado ni honeymoon. Kila laheri.
Asante.
Lakini kuna swali ambalo pengine watu wengi wanapenda kuuliza, nyimbo za kileo ambazo ni za kidini .com gospel, kwa sababu pengine vijana, watoto wa high school, pengine university wanaweza ona nyimbo zingine kama ziko boring.
Na hapa hawataki kusikiza muziki wa Kikristo. Ndiposa sasa baadhi ya wanamuziki chipukizi ambao pengine sitawataja jina wakajitokeza na muziki wa kileo kisasa kabisa, lakini wanasema ni gospel. Mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu ni kama Wakristo tunaambiwa kwa Biblia tuzungumziane kwa nyimbo za Zaburi, nyimbo which kwa kimombo wanaziita hymns na tenzi za rohoni. Kwa hivyo hiyo ni amuru, ni nitahitaji, nisaidie Kiswahili changu.
Nini wewe umetaka kusema?
Ni tumeamrishwa na Biblia tuzungumziane kama Wakristo katika hizo nyimbo.
Naam.
Kwa hivyo hazitaenda out of style kwa sababu Biblia haipinduki.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema watu wajifunze, hata vijana tujifunze kufurahia hizo nyimbo za zamani pia, kwa sababu hapo ndio tutapata inspiration ya kutoa nyimbo zile zinaweza semekana za kiroho.
Unaweza keti chini ukasikiliza wimbo wa mtu ambaye hajaokoka lakini anaimba wimbo wa Kikristo. Unaweza uimba?
Sijui kama naweza uimba, lakini naweza usikiza. Naweza usikiza kwa sababu ako na jambo anataka kusema, lakini
Una maana kwamba hiyo ni kejeli kwa Mungu ama ni nini?
sielewi.
Unamaanisha ni kejeli kama mtu akiimba wimbo kama huo na yeye hajaokoka anamdunisha Mungu?
Pengine ana jambo anataka kusema.
Unajaribu kuwa mzuri sana kwa watu. Kwa nini? Sema tu kweli. Sema vile ilivyo.
Lakini
Pengine itawasaidia wale ambao pengine wanaamka tu wanaamua kuimba wimbo wa Mungu na hawamaanishi. Unajua ukiwa hapa wengi wanakusikiza wewe kama mtu wa Mungu, wewe kama mtumishi wake. Pengine uambie mtu kama hajaokoka ama hamaanishi asiimbe kwa sababu ana kipaji ama kipawa. Uambie kwa sababu hii ni fursa ambayo umeipata wewe kama mtumishi wa Mungu. Usiseme sijui, usiseme si. Naam.
Naweza sema ile si vizuri kuimba, hauwezi uimba jambo ambalo haulijui.
Naam.
Ni vizuri upate relationship na Mungu na umpatie maisha yako na umwamini na utembee na yeye, ndio uhubiri kitu unajua.
Naam. Basi tukiamua sasa tuseme hii dakika moja ambayo imesalia ufanye altar call, wale ambao wanataka kupeana maisha yao kwa Yesu, utafanya hivyo?
Ndio sababu nimekuja hapa.
Kidogo pengine utuambie kuhusu umezungumzia awali tukianza kwamba uko na hafla fulani ya kulaunch wimbo wako.
Ndio.
Pengine tuambie itakuwa ni lini, wapi, pengine utatoza pesa ngapi, ama ni watu waje tu wafurahie muziki?
Tunafanya hii media launch, hatufanyi launch ya concert. Ni kukuja tu hapa stesheni kuambia wimbo imetoka na kutumaini kwamba nyinyi mtacheza huo wimbo.
Kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani tulikutafuta kumbe uko na kakitu umeficha ukasema nime grab opportunity. Sawa sawa. Mwelekezi wangu anasema, oh, naam, endelea.
Na pia album inatoka hii wiki, kwa wanaweza angalia kwa iTunes na Amazon.
Naam. Naam.
Wakati wanaweza angalia hii wiki inakuja.
Lakini unajua Wakenya wengi sasa kama mtu mashinani uko Bungoma kama mama yangu ukimwambia Amazon, yeye hata hajui unamaanisha nini. Anaweza upata wapi yule wa mashinani kabisa.
Tunatoa hiyo kwanza, alafu baadaye tutashughulikia kutoa CDs.
Naam. Sasa wale wasubiri tu sasa. Wale wa mashinani. Mwelekezi wangu anasema anapenda wimbo wako wa Amini sana.
Asante.
Anasema tukimalizia tutaamka tucheze ukiimba wimbo huo. Na mimi niko tayari kumsifu Bwana Yesu hapa kwenye studio.
Okay.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa makala haya ya Wako Wapi. Hii leo tumekuwa na Henrie Mutuku ambaye ulimsikia sana siku zile akiimba nyimbo, ni mwimbaji wa muda mrefu wa nyimbo za Kikristo.